Kwanza ndugu zangu, leo tuko Mloganzila Hospital ambayo ni tawi au ni sehemu ya Muhimbili National Hospital ambayo ipo chini ya Dr. Kimambo kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na kikubwa ambacho tumekuja hapa ni kwa ajili ya kuzindua kliniki maalum ambayo tunaita Premier Clinic, ambayo hii ni kwa ajili ya watu maalum. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hizo hospitali tuna mawards mbalimbali, lakini tuna sehemu za kupokelea wagonjwa na sehemu zingine nyingi. Sasa tumekuja kuona kwamba wapo baadhi ya wagonjwa ambao au wapo baadhi ya wateja ambao kwa muda mwingi sana tumeiona fursa wakihitaji moja, privacy ambayo ni ya hali ya juu, lakini mbili, wakihitaji wards ambazo ziko kwa namna tofauti, lakini tatu, wakihitaji masuala mengineyo yanayoambatana na hadhi zao. Kwa kilichofanyika katika hospitali hii sasa ni kufungua kliniki hiyo maalum ambayo ndani yake pia itakuwa na wards maalum kwa wale wateja ambao wanakuja katika hospitali hizi. Kikubwa ambacho tunakiangalia leo ni kwamba makuzi ya sekta ya afya na masuala ya utalii tiba. Makuzi ya sekta ya afya na masuala ya utalii tiba. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa pia ni kinara mkubwa katika uwekezaji huu ambao leo huu uwekezaji ambao tunauzungumzia katika hospitali ya Mloganzila umefanywa. Hii hospitali ni zaidi ya bilioni 200. Hizi ni uwekezaji ambao umefanywa katika sekta ya afya ambao ni mkubwa sana. Nikisema Muhimbili maana yake ni Mloganzila mpaka kule Muhimbili Upanga. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara mkubwa katika masuala ya utalii tiba, maana yake ni kwamba hospitali yetu sasa ni rahisi kupokea wagonjwa kutoka kwenye mataifa mbalimbali yanayozunguka bara letu na yanayozunguka East African Community. Leo hapa katika hospitali wapo baadhi ya wagonjwa ambao wametoka Kenya, wapo baadhi ya wagonjwa ambao wametoka Malawi, wako hapa. Lakini leo hii hospitali yetu wanapandikiza figo, wanapandikiza uroto, wanapunguza uzito kwa kutumia maputo, kwa kutumia ile endoscope, lakini zaidi pia wanafanya operation kwa matundu madogo. Hizo zote ni huduma za kibingwa ambazo zamani zilipatikana nje kabisa ya taifa letu, lakini leo zinapatikana ndani ya mkoa wetu. Sasa swali, atakapokuja kwa mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, atapokelewa wapi na atalala mawodi gani? Atakapokuja let's say labda mkuu wa mkoa, mfanya biashara maarufu, mwana michezo maarufu na vitu vingine vya namna hiyo. Hayo ndio ambayo sasa Dr. Kimambo na wenzake wameamua sasa kuja na hiyo kategori nyingine ya aina ya wagonjwa au wateja ambao wangeweza kuyahitaji hayo. Huko kuna kitu gani? Huko kuna gharama tofauti na zile ambazo zimekusudiwa. Huko kuna huduma wakati fulani pia zinaweza kuwa ziko tofauti, lakini kikubwa ambacho kimedhamiriwa, pamoja na huduma hii, serikali itaongeza zaidi madaktari bingwa ili waweze kuwa msaada mkubwa katika kutoa huduma hizi. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote kwamba wakati serikali inaboresha sekta ya afya nchini, kila Mtanzania ana jukumu la kuilinda na kuitunza afya yake mwenyewe. Lakini jambo la pili, hata kama serikali inaweza kufanya vitu vyote bure, lakini huwezi kutumia fedha zako kwa mambo ya hovyo zote huku ukiamini kwamba ukienda hospitali kila kitu kitakuwa ni bure. Hospitali kuna mambo mbalimbali. Unaweza ukafika pale umeme umekatika, unahitaji washa generator. Unaweza ukafika pale panado au dawa maalum imekwisha, tunahitaji kuzinunua. Hizi zote sio dhamira ya serikali, lakini kikubwa tunachokikusudia ni kwamba tupeleke elimu kwa Mtanzania ajue umuhimu wa kuwa na hifadhi ya fedha kwa maisha yake na kwa afya yake mwenyewe. Anayekufa sio hospitali, anayekufa ni mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa kifo kinahusu mwanadamu, huyo mwanadamu huyo basi ajitahidi yeye mwenyewe kuwa na ule uwezo mpana wa kuweza kujua thamani ya afya yake kama mtaji wake wa